Katika masaa haya ya jioni ya leo tunaenda kuangazia somo lingine pia katika jioni ya leo, somo linaloeleza habari nyingine kuhusu wafu waliokufa wako wapi. Kumekuwa na imani mbalimbali katika ulimwengu huu. Watu wanaeleza maelezo tofauti tofauti kuhusiana na habari ya wafu. Hebu tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu mwema, tunakualika tena katika jioni ya leo. Tafadhali Baba yetu wa mbinguni unayetupenda sana, tunaomba unene nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mimi utanitumia tu kama kipaza sauti, lakini ujumbe wako ukasikike kwa watu wako, wavutwe kwako, maana anayekuja kwako ni wewe, umemvuta kwa njia ya Roho Mtakatifu. Najikabidhi kwako na mkutano huu na wote wanaosikia. Nena nasi kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Jioni ya leo ninakualika. Utasikia mahali fulani watu wakiondokewa na mpendwa wao watakuwa wanasema alale mahali pema peponi. Wengine wanaandika kwenye mitandao ya kijamii RIP ikimaanisha rest in peace. Lakini wengine wanasema tulikupenda sana mama, tulikupenda sana baba, tulikupenda sana dada, kaka, rafiki, lakini Mungu akakupenda, nenda salama.
Amen.
Watu wanakuwa na kauli mbalimbali za kuweka pale wakati mtu mmoja anapokufa. Basi wengine wanaenda kaburini, wanakaa pale kwenye kaburi, halafu wanapokuwa pale kwenye kaburi wanaongea, wanasema baba, unajua toka umeondoka, mama, bibi, babu, wana kupeleka chakula makaburini. Wengine hupika chakula wakapeleka wakati fulani makaburini, wengine huchinja mbuzi wakapeleka kaburini, na hivyo hupeleka pale kaburini kwa ajili ya kumfanya ale yeye aliyefariki. Na hivyo wanapeleka chakula wanaweka pale. Wengine wanaamini kwamba anayekufa ameenda kwa mjombaye na anakaa nyuma ya mlango. Lakini wengine wanasema aliyekufa anawatokea. Ni nani anayewatokea walio hai? Maji.
Ayubu sura ile ya 14 aya ile ya 14.
Anaandikaje?
Neno la Bwana linasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Ndio. Ndio. Je, mtu akifa anakuwa hali gani? Je, mtu akifa anakuwa hai tena?
Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie.
Naam.
Je, mtu akifa, swali la Ayubu, atakuwa hai tena? Anasema atasubiri mpaka nini? Vita vyake vifanye nini?
Siku kufunguliwa kwake.
Kufunguliwa kwake. Na hivi, je, mtu akifa anakuwa na hali gani? Tunajua kitu juu ya uzima kwamba ni nini na una maana gani, lakini ni jambo gani linalotokea tunapokufa? Maswali haya yanatakiwa yajibiwe. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi tunapokufa? Je, ni mbinguni au tunakwenda toharani? Tunakwenda wapi? Au tunakwenda pagatori? Tunakwenda toharani, mahali ambapo baadhi ya watu hudai marehemu hupitia kupata mateso ili waruhusiwe kuingia ahera. Au ni ahera tunaenda? Ndugu zetu waliokufa wako wapi? Maswali haya ni muhimu tupate majibu yake. Je, tunaweza kuwaona? Je, tunaweza tukazungumza nao? Mtu akifa atakuwa hai tena? Ayubu anauliza swali hili. Msomaji, tutaenda kuangalia katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7. Kwa nini tusiangalie Biblia ikatupatia majibu jioni ya leo? Fundisho la Biblia juu ya kifo ni thabiti na halina utata. Biblia ni kitabu cha kuaminiwa. Biblia itatupa majibu ya swali hili jioni ya leo, ya kwamba mtu anapokufa anakwenda wapi? Na hivyo tuulize Biblia kabisa, tujue ya kwamba mtu aliumbwa kwa namna gani. Kwanza kabisa tuliumbwa namna gani, na hivyo tutaelewa namna uzima Mungu alioweka ndani yetu. Msomaji, Mwanzo 2 fungu la 7.
Mwanzo sura ya 2 aya 7.
Naam,
Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu
ndio vitu viwili, tuliumbwa kwa mavumbi, alafu Mungu akapulizia puani pumzi ya nini?
ya uhai
Ya uhai, na mtu akawa nafsi hai.
hai.
Kuna vitu viwili vinapaswa kuungana ili uhai utokee. Kuna mavumbi yanatakiwa yatokee, mavumbi ambayo ni mwili huu, lakini pia pumzi ambayo tunapumua. Hivi vitu viwili Mungu anapomuumba mwanadamu, anapoumba, anapoweka ile vumbi pale, udongo, le tope, anapolitengeneza Mungu analiweka, alafu baadaye anapulizia puani pumzi ya uhai. Na kwa sababu hiyo mtu anapokufa huwa kunatokea nini? Katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 7 anaandika hivi: na hayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hivyo mavumbi yanarudi kule yalikotoka. Mwili huyarudia mavumbi na roho hurudia Mungu aliyeitoa. Roho ya mtu aliyekufa, awe mwenye haki au mwovu, humrudia Mungu wakati wa kufa.
Amen.
Si wakati ule mwanadamu alivyoumbwa, hakuna roho iliyokuwa inaishi peke yake, kwa sababu Mungu alivyofinyanga ule udongo, baadaye alipulizia pumzi ya uhai, ndio mwanadamu akawa nafsi hai. Kabla ya hapo basi, kama ni hivyo, Mungu kwa nini asingechukua ile roho, asingechukua ile pumzi ikaishi yenyewe? Lakini Mungu alipulizia puani pumzi ya uhai, na ndipo mtu akawa nafsi hai. Na kwa sababu hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa vitu viwili. Roho inayemrudia Mungu ni kitu gani? Katika kitabu cha Yakobo 2:26, mwili pasipo roho umekufa. Na katika kitabu cha Ayubu 27:3, roho ya Mungu i katika pua yangu. Hicho unachopumua. Tunaweza tukaangalia Yakobo 2:26, msomaji.
Yakobo sura ile ya 2:26.
Ndiyo.
Neno la Bwana linaeleza hivi. Yakobo 2:26, neno la Bwana linasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Naam. Naam. Mwili pasipo roho umefanya nini?
umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Umekufa. Na inafananishwa na imani pasipo matendo. Kumbe mwili usipokuwa na roho umekufa. Na hivyo roho ya Mungu ni nini? Katika kitabu cha Ayubu 27:3 anafafanua.
Ayubu 23 aya ile ya 7.
Naam.
Ayubu 23 aya ya 7.
Ayubu 27:3.
Okay. Ayubu 27:3 neno la Bwana linasema hivi.
Ndio.
27:3 anasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Ehe. Sasa wewe kwenye pua unatolea nini pale? Kwani tunapumulia mdomo, tunapumulia puani? Kwa hiyo roho ya Mungu hii katika pua yangu, na ndicho kinachoondoka. Hata wanapomhakikisha kwamba mtu huyu amekufa, watapima, wanaona kwamba mapigo ya moyo hayapo, na hivyo katika pua yake hamna chochote kinachotoka, na hivyo wanasema mtu huyu amefariki. Na ndipo majina yanabadilika, wanasema chukueni maiti hii mpeleke mochwari. Haiti tena chukueni mwanadamu huyu mpeleke mochwari. Haiti tena jina lake, anaitwa hayati, anaitwa marehemu. Na hivyo majina yanabadilika. Na ukiweka kwenye ndege wanapiga lebo pale juu, wanasema mzigo usiokuwa na dhamani. Na hivyo inaitwa mzigo usiokuwa na dhamani kwa sababu ni mzigo tayari, sio tena mtu, cargo without value. Na ndio jina la mtu anapogeuka, anapokufa, haitwi tena yale majina yake. Majina mazuri tunayoitana hapa ni kifa, siitwi tena, hawaiti tena mpeleke mchungaji mochwari. Wasema pelekeni maiti hii mochwari. Na wanapokuja kuchukua wasema mmekuja kuchukua maiti yenye jina gani? Hawasemi tumekuja kumchukua fulani, wanasema tumefuata maiti. Na hivyo tunabadilika, hatuiti tena majina yetu, tunabadilika. Ndio maana sio kitu kilicho hai tena. Na Biblia imefafanua vizuri, pumzi huondoka. Nafsi ni nini? Katika Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu aliye nafsi hai ni mtu ambaye ameumbwa na Mungu kwa mavumbi jumlisha nini? Pumzi ya uhai. Hiyo ni nafsi hai. Ukitenga kimoja kati ya hivi viwili, unaondoa nafsi hai. Ukiondoa pumzi, haiti tena nafsi. Ukiondoa mwili, sio nafsi tena. Na kwa sababu hiyo, pumzi jumlisha mavumbi, unapata nafsi nini? Hai. Nafsi ni kiumbe chenye uhai. Nafsi mara zote ni muungano wa vitu viwili, mwili na pumzi. Nafsi haiwezi kuwepo bila mwili na pumzi kuunganishwa. Neno la Mungu linafundisha kuwa sisi ni nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Na hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, jioni ya leo tunapenda kuangalia sana Biblia inavyoeleza juu ya mambo haya. Je, nafsi inaweza kufa? Katika kitabu cha Ezekieli 18:20, msomaji. Je, nafsi inaweza kufa?
Ezekieli 18 aya.
Ezekieli 18:20.
Ezekieli 18 aya ile ya 20.
Naam.
Ni Ezekieli 18 aya ile ya 20, neno la Bwana linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Inasemaje msomaji? Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Naam.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Ehe.
Haki yake mwenyewe, haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenyewe, uovu utakuwa juu yake.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Ezekieli 18:20. Vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Katika Ufunuo 16:3 anaeleza hivyo, na kwa sababu hiyo anaeleza tukio linalotokea ili kiumbe kiweze kufikiwa na mauti. Na kwa sababu hiyo, kulingana na neno la Mungu, nafsi inaweza kufa. Sisi ni nafsi na nafsi zinaweza kufa. Mwanadamu hufa. Mungu pekee hapatikani na mauti. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:15-16, dhana ya nafsi isiyokufa Inapingana na Biblia inayofundisha kuwa nafsi hazina budi kufanya nini? Kufa. Swala la kutokufa kwa mwanadamu hilo lililetwa na shetani mwenyewe kwamba hatutakufa hakika, na ndilo fundisho la shetani. Lakini Mungu alishasema tutakufa tutakapotenda dhambi. Je, watu wema huenda mbinguni baada ya kufa? Msomaji, Mwanzo 3:19.
Mwanzo 3, Mwanzo sura ile ya 3.
Hivi watu wema wanapokufa wanaenda mbinguni? Maana watu wanasema huyu amekufa, huyu ni mtakatifu kabisa, huyu tunajua alikuwa anatenda matendo mazuri, huyu ameenda mbinguni moja kwa moja. Ehe.
Mwanzo 3
Mwanzo 3 tasoma 19.
aya ile ya 19.
Naam.
Neno la Bwana linasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Naam. Wawe wema wawe waovu, anayekufa anarudi mavumbini. Kila aliyezaliwa na mwanamke anapokufa anarudia ardhi ambayo katika hiyo Biblia inasema tulitwaliwa, sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Na ndio Biblia inavyoonyesha kwamba katika hayo mavumbi tulikotolewa tutarudi katika mavumbi hayo. Na kwa sababu hiyo katika kitabu kile cha Yohana 5:28 29 tunaweza tukaona jambo pale.
Yohana 5, Yohana 5:28 na 29.
Naam.
Yohana 5 aya ya 28 na 29, Bwana anazungumza maneno yafuatayo:
Ndio.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliokufa, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Watu walioko makaburini wataisikia sauti ya Bwana, watasikia sauti ya Mungu. Walioko makaburini, sio walioko mbinguni, watasikia sauti ya Bwana, watafufuka. Na kwa sababu hiyo, sikiliza nikwambie, hakuna aliyekufa akiwa mwema aliyeenda mbinguni, kwa sababu waliofufuka wakati wa Yesu Kristo, hao Biblia inaonyesha wazi kwamba miili ya watakatifu ikaonekana. Lakini tofauti na hapo, Biblia iko kimya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:29-34, msomaji.
Matendo ya Mitume sura ile ya 2
Naam. 29 na fungu la 34.
29 na 34, neno la Bwana linasema,
Naam.
waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Naam. Ehe. Naam. Daudi mfalme alifariki akazikwa. Biblia inasema na kaburi lake liko kwetu mpaka leo.
Leo. Aya ile ya 34, maana Daudi hakupanda mbinguni,
Naam. Sikiliza, Biblia inatoa majibu. Daudi alipofariki hakupanda mbinguni.
bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume.
Ehe. Naam. Ndio. Na unajua Daudi alikuwa ni mfalme aliyempendeza Mwenyezi Mungu. Alipofariki alitulia kaburini. Maana kifo ni sawa na usingizi. Na kwa sababu hiyo Ayubu 17:13 anasemaje msomaji? Kwa sababu kaburi ni mahali ambapo huwa tunaenda tunapofariki tunalala kama usingizi tu, na wote hapa huwa tunapitia zoezi la kufa usiku.
Na nyie ni mashahidi wazuri. Hakuna mtu aliyelala usiku akajua saa ngapi alilala. Kujua kwenda kitandani, ulijua kwamba nimeenda kitandani saa 2, ila usingizi ulikupata saa ngapi ujui. Kama kuna mtu anaweza kuniambia huwa analala saa ngapi, usingizi unakuja saa ngapi, aseme. Na ndivyo ilivyo. Wakati wa kifo kitakapokuja hakuna atakayejua. Tunakufa. Ayubu 17:13.
Ayubu 17 aya ya 13, Bwana anasema maneno haya: Nikitazamia kuzimu kwa nyumba yangu, nikitandika malazi yangu gizani.
Ndio msomaji. Sasa hii shida inakuja kuzimu. Unasikia watu wanasema huyu ni mtu wa kuzimu. Na watu wameaminishwa kwamba kuzimu ni makao ya shetani. Sasa unajua kuna mafundisho mengine. Watu wameaminishwa kuzimu ni makao ya shetani. Na mashetani anakaa huko, na anaposema kwamba kuzimu ni kwenye kimya, kwenye giza, na anasema hapo Ayubu. Hiyo tu. Na Biblia iko kimya, lakini watu wametengeneza mafundisho mengi ya kwamba kuna watu wanaishi sijui wapi, kuna kuzimu, sijui kuna jehanamu yenye moto, watu wanateseka, wanateswa, toeni hela tuwaombee watoke kule. Huwezi kumkomboa aliyekufa hata ufanye nini, hata uhangaike mpaka kesho na kesho kutwa. Wewe ngoja nikwambie, sikiliza vizuri, usifanye biashara hiyo, ni ngumu sana. Usifanye hiyo biashara, ni ngumu. Unajua kwa nini? Huyu mtu akiwa hai alipenda kuiba na hakutaka kuacha kuiba. Alipenda kuiba wake za watu. Alipenda kuwa mlevi. Siku akifufuka anatafuta chupa ya bia iko wapi. Wewe unahangaika kwenda kumwombea kwa Mungu amsamee, amsamee, na yeye akifufuka anafufuka na bia ya nani? Chupa ya bia. Wewe unafikiri unapoamka usingizini ulishaona umeamka ukamkia sehemu tofauti, unamkia pale ulipo nani hii? Ulipolala. Wale wanaotoka kwenye operation wanajua, wanaopewa nusu kaputi, waulizeni mashahidi waliokaa na watu waliotoka kwenye nusu kaputi, watakuambia maneno wanaozungumza, ndio utajua huyu mtu ana hali gani, alikuwa na tabia. Wengi huzungumza maneno yasiyofaa wengine. Jamani, kuna mtu hapa alishawahi kukutana na watu waliotoka kwenye chumba kile, ukasikia wakati fahamu zinarudi anachokisema? Si unajua anachokisema eh? Hatari. Ole wako kama unapelekwa kwenye kile chumba cha upasuaji, alafu umepelekwa na ulikuwa na appointment ya kwenda kuloga, ulikuwa na appointment ya kwenda kuzini, ulikuwa na appointment ya kuiba. Unaporudi kutoka kwenye kile chumba unaanza vipi? Sasa nani leta ile bunduki jamani? Yaani utaongea vitu watu watajua siri za ajabu. Ni nani anaongea? Haujasingiziwa, ni wewe. Kwani wamekuwekea nini? Wamekuwekea mashine. Wewe walikupiga nusu kaputi, alafu matokeo ukalala, wakakulewesha kwa zile dawa, alafu waweze kufanya upasuaji. Sasa mambo yanapokuja, maana maumivu saa hiyo siyasikii. Hey. Niko kwenye ule usingizi wa mang'amung'amu, ubongo unakumbuka vitu vyake. Kama nikifia, sikiliza sasa, kama nikifa na nimepelekwa huko na nikafa, nimekufa na nini? Maana nilishakuwa mahali fulani, sitaki nitaje majina ya watu, lakini nimekuwa mahali fulani nikihudumia. Mmoja alipotoka alikuwa anamsifu Bwana, haleluya, alikuwa anaimba nyimbo, alikuwa anaomba. Watu wakasema huyu mtu huyu hata habari yake ingeishia kule angemuona Mungu.
Watu walikuwa watu wanasifu, wanaongea, yani kuna watu wanatoka kule wakiwa habari yao ni njema, lakini wengine wakitoka munatukanwa ile wodi, mtaelewa. Akienda hivyo, wewe unang'ang'ana kwenda kumwombea Mungu ili afanye nini? Huyu alikuwa anataka bia tu, alafu akapata ajali. Hasa ili wamuokoe wanaenda kumfanyia upasuaji. Anapotoka kule ataongea maneno yake yote barabarani aliyokuwa anapanga. Wewe unakazana. Ndio maana nikakwambia acha biashara ya kuanza eti naomba Mungu msaidie aende. Hakuna, yeye hataki hao mahusiano, wewe unamlazimishia. Hana mahusiano na Mungu. Tafuta mahusiano na Mungu sasa. Maana nikifa mimi, rafiki zangu kile nilicho saini mimi ndio changu. Mungu hata kusikia wewe niombee nikiwa hai. Hata hivyo ukiniombea kama sijatubu mimi bado haisaidii. Kwa hiyo ninyi msipoteze hela nyingi. Hey. Kwamba mimi nitafanya kila bidii mzazi wangu, ndugu yangu apate rehema na mapumziko kwa Mungu. Nisikilize, kama hakuamua kupumzishwa na Mungu, wewe una la kufanya. Kwa hiyo wako makaburini hao watu. Walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Je, mtu aliyekufa anaweza kujua au kuelewa kitu gani, kiasi gani? Katika kitabu cha Mhubiri 9:5, msomaji utanisomea 5 lile fungu, Mhubiri 9:5, 6, 10. Sikiliza, Biblia inaandika wazi mambo haya, usidanganywe.
Ni Mhubiri 9 aya ile ya 5.
Naam, msomaji.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Neno la Bwana linasemaje? Walio hai wanajua kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena,
wala hawana ijara tena,
maana kumbukumbu lao limesahaulika.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mstari wa 7 wa 6.
Ndio.
Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja,
Mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja,
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Hawana sehemu yoyote ya kinachoendelea hapa duniani.
Aya ile ya 10.
Ndio.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako,
Ndio, lolote unalotaka kulifanya fanya sasa hivi,
kwa kuwa hakuna kazi,
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri, wala maarifa, wala hekima
wala shauri, wala maarifa, wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
huko kuzimu uendako. Biblia inasema kuzimu hamna kazi, kuzimu hamna shughuli, kuzimu kwenye kimya hakuna kitu. Lolote unalotaka kulifanya fanya sasa. Katika kitabu cha Zaburi 115 fungu la 17, wafu wanaweza kumsifu Mungu. Je,
Zaburi ya 115
kuna waimbaji mashuhuri wanafariki. Kule Nigeria kuna mwimbaji mashuhuri alifariki. Kuna wanakwaya wazuri wanafariki. Kuna watu wanaopenda kuimba nyimbo wanalala mauti. Hivi hawa wanaendelea kumsifu Bwana kwa nyimbo? Hivi mimi ninayependa kuimba ninapolala usingizi wa mauti, hivi nitaendelea kumsifu Bwana? Hebu nisomee Zaburi 115:17.
115 aya ya 17, neno la Bwana linasema, sio wafu wa msifu wa Bwana,
Naam. Sio wafu wa msifuo Bwana,
wala wowote washukao kwenye kimya.
wala wowote washukao kwenye kimya, wala wanaoshuka kaburini kwenye kimya. Sio hao wanaomsifu Bwana. Wafu hawawezi kumsifu Bwana tena, maana wanaenda kuoza, maana wananuka. Na kama utachelewesha kuzika hiyo maiti, hiyo nyumba mtakaa, inaoza.
Mwanadamu anaoza, mwanadamu ananuka. Mwanadamu, sikiliza nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza na kunitazama, sikiliza nikwambie habari mbaya. Unaona urembo wako, unaona urefu wako, unaona uzuri wako. Nisikilize vizuri, usiringe.
Amina.
Nisikilize rafiki yangu, usije ukakosea ukaringa. Kuna siku moja nitanuka mimi. Kuna siku moja watu watafunga pua zao kuniangalia mimi. Kuna wakati pua zangu zitajazwa makaratasi, mdomo wangu utafungwa kwa sellotape. Watu watapasua tumbo kama wanavyopasua nyama ya bucha. Watu watanipeleka kwenye mochari, kwenye baridi. Uzuri wangu uko wapi? Sikiliza nikwambie, kuko wapi kujidai kwangu? Kuko wapi kujiinua kwangu? Kuko wapi kujitapa kwangu? Uko wapi uzuri wa mwanadamu? Mwanadamu ananuka, mwanadamu huoza. Hakuna. Sikiliza nikwambie, mauti inakamata wote, awe ni mkubwa, una cheo gani? Tunalia, tunaomboleza watu wenye vyeo, watu ambao wametumika katika manyadhifa makubwa hufikwa na mauti, na watu wao huoza makaburini, hunuka. Watu hao hawawezi kufanya shauri tena. Kama hela zake alikuwa nazo nyingi, ameziacha ulimwenguni. Tulikuja bila kitu, tunaondoka bila kitu. Yako wapi majigambo yangu mwanadamu? Kuko wapi kuringa kwangu mwanadamu? Ku wapi uzuri wangu? Na iwe hivi kwako unayenisikiliza, ukimchagua Yesu moyoni mwako, nikwambie anakufanya kuwa mtoto wake. Haijalishi nitakufa nikinuka, lakini ina thamani mauti ya wacha Mungu wake. Siku moja nitakapolala, Kristo atanifufua. Liko tumaini kwa wale wanaopatana na Kristo. Ukimwamini Yesu hata utakapokufa, liko tumaini la kufufuka. Lakini mwili huu ni mwili wa kufa. Acha kuringa, acha ukali, acha ujeuri. Kifo kinakuja na hicho hakinaga wabishi. Yaani wewe bisha, utabishana na vitu vyote. Kimbia, kimbia. Kuna wengine wametengeneza kule Marekani, kuna likitu fulani linapanda nini zile zinaitwa nini? Wataalamu wanajua majina yake, zina maroketi sijui yanaruka. Wanaruka wanakimbilia huko kwenye masayari, wamejenga hoteli huko Mars. Jenga kwenye Mars hoteli, wasema hii dunia hii tunatishiwa tishiwa kuuawa na mabomu na magaidi, ngoja tujenge hoteli huko ili Mungu anapokuja kuangamiza dunia, maana Biblia imesema dunia ndio itaangamizwa, sio Mars. Biblia inasema dunia hii itaangamizwa, Mars kwani imeandikiwa Mars itaangamia? Wenzetu wameshajenga hoteli, wasema ngoja tukae huko sisi, maana huko hakunaga kuangamia. Marafiki zangu niwaambie, ni vema maisha yetu kukaweka kwa Yesu, maana kuzimu hakuna kitu. Mungu anasema wapo hawajui kitu chochote. Lakini je, wapo hawawezi kuwasiliana na walio hai? Na je, hawajui mambo ambayo walio hai wanafanya? Ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwepo tena. Hawataamka wala kuamshwa usingizini. Wanaofikiria heshima wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao. Ayubu 14:12 na 21. Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Sikiliza, hata mtoto akipata heshima, hata mtoto akifikiria ukuu gani, biashara yake imeisha, hawezi kuona tena, hawezi kufaidi tena. Wapo hawezi kuwasiliana na walio hai, wamekufa, mawazo yao yamepotea. Katika kitabu cha Zaburi 146 fungu la 4, hawawezi kuwasiliana na walio hai. Shetani ndiye anafanya biashara hiyo ya kujitokeza kwa miili ya watu, akiwadanganya, mimi ni babu yako, mimi ni bibi yako. Anakuja kama babu, anakuja kama bibi yako, anasema mimi ni bibi yako, ninataka mbuzi, Nimekasirika sana, shamba langu kwa nini hamuliangalii siku hizi? Kwa nini hamlimi pale? Nimekasirika. Na sikiliza nikwambie, shetani ndiye anayetaka sadaka, na kama unataka mwambie hivi, toka hapa kwa jina la Yesu. Huyo bibi amelichukia jina la Yesu lini? Na angali alikuwa anaenda kanisani. Huyo bibi anaambiwa toka kwa jina la Yesu anakimbia. Hivi ni bibi wa namna gani huyu? Leo huyu bibi anayeogopa jina la Yesu ni bibi wa wapi? Huyu babu anayeogopa, huyu ndugu anayeogopa jina la Yesu wa wapi? Ni shetani anayechukua miili ya wafu. Sikiliza katika kitabu cha Yohana 11, msomaji, Yohana 11 fungu lile la 11 hadi 14, Yesu aliita kifo nini?
Yohana 11
Ndio 11 11 hadi 14.
anasema maneno haya 11:11.
Naam.
Aliyasema hayo kisha baada iko sawa. Aliyasema hayo kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha.
Naam.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Naam.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya mauti ya
Naam.
habari ya kulala usingizi.
Ndio.
Basi aya 14. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Naam. Yesu alifananisha kifo cha Lazaro na usingizi. Na Yesu anawaambia Lazaro amefanya nini? Amekufa. Je, watalala kwa muda gani? Na katika kitabu cha Ayubu 14:12, ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke hata wakati wa mbingu kutoweka tena. Yesu Kristo anatangaza mauti haitakuwepo tena, wala maumivu, mbingu hizi zitatoweka. Katika kitabu cha Petro wa pili 3:10, siku ya Bwana inakuja.
Petro wa pili
3:10.
3:10, neno la Bwana linasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Naam. Siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu,
Siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu.
na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Ndiyo. Naam. Siku ya Bwana inakuja. Ipo siku dunia hii iliyojaa tabu, Yesu anakuja kukomesha tabu. Wafu watalala hadi siku ile kuu ya Bwana, mwisho wa ulimwengu huu, mwisho wa dunia ya dhambi, mwisho wa dunia ya mateso. Ipo siku kifo cha mwisho kitatokea duniani. Ipo siku mgonjwa wa mwisho atatibiwa hospitali. Ipo siku machozi unayolia yatakuwa machozi ya mwisho. Hii dunia ina mwisho wake. Usijifariji ya kwamba dunia haina mwisho. Siku inakuja iliyo siku ya Bwana, wafu watafufuliwa tena. Katika mauti wanadamu hawajitambui kabisa, hawawezi kufanya jambo lolote wala kuwa na maarifa ya aina yoyote ile. Nataka nikuambie, wakifa watu wamekufa. Ndivyo Biblia inavyosema. Linawatokea jambo gani wenye haki waliokufa wakati wa kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili? Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Katika kitabu cha Ufunuo 22:11, Yesu anakuja kulipa ujira kwa watenda mema. Waliofanya mema watalipwa mema. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Mambo haya tunayapata katika kitabu cha Tesalonike wa kwanza 4:16 na 17. Sote tutabadilika, kufumba na kufumbua, tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Yesu atatubadilisha tuvae mwili wa kutokufa.
Sikiliza, walio hai watabadilika, waliokufa wanapofufuka wanafufuka na mwili wa kutokufa, lakini walio hai watabadilishwa.
Amen.
Yesu anakuja tena. Ndio maana mambo haya unapaswa kuyasikiliza vizuri, ya kwamba wote waliolala katika Kristo watafufuka. Nasikiliza, hawatawatangulia walio hai, hawatawatangulia waliolala, lakini watafufuliwa kwanza. Halafu walio hai, Biblia inasema katika kitabu cha Thesalonike, tutaungana pamoja nao tukivikwa mwili wa kutokufa, tukamlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Hapo hakutakuwa na mauti tena, hapo hakutakuwa na kilio tena, hapo hakutakuwa na maombolezo tena. Mauti itakuwa imekomeshwa kwa namna hiyo. Tutakwenda katika safari hiyo, tukienda mbinguni kwa Baba, tutaenda kukaa pamoja naye milele. Maisha hayo ndio maisha tunayotamani, maisha ambayo hayana maumivu tena, maisha ambayo hayana vilio tena, maisha ambayo ni maisha ya milele, hakuna kifo. Maisha hayo tunayangoja kwa hamu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, msomaji, 15 fungu la 51 hadi 53, unaweza ukanisomea pale.
Korintho wa kwanza 15 aya ile ya 51.
Naam.
Korintho wa kwanza 15 aya ya 51.
Ndio.
Neno la Bwana linasema hivi.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Naam.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Naam. Hivi wanaodai kwamba wafu wako mbinguni, Yesu anakuja kufanya nini? Kama wako mbinguni, si atume moto, biashara ikishaisha akisema sasa narudi, achome tu, maana huko kuna shetani na waovu. Watakatifu wabaki mbinguni. Anakuja kufanya nini? Yesu anakuja kuchukua watakatifu waliolala na walio hai. Kwa sababu hiyo fundisho la shetani la uongo linasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ni fundisho la shetani. Rest in peace. Shetani anawaambia repent if it's possible, tubuni kama inawezekana. Shetani anawadhihaki watu eti rest in peace. Peace ipi? Amani gani ya huko kwenye shimo? Amani gani ya kushindiliwa kwenye mawe? Kifo hakina hata siku moja hakitakuwa cha furaha kwa mwanadamu. Eti rest ni pumzika kwa amani. Apumzike kwa amani gani na anaenda kuliwa na madudu? Mimi naenda kuwa minyoo huko ardhini, nipumzike kwa kwenda kuliwa na maminyoo, nimeoza. Alafu pumzika, rest in peace. Nani asiyejua ukifukua unakuta mtu ameoza, eti rest. Hiyo ndio amani hiyo ya kuoza na kunuka. Acha kutumia maneno. Nyoka alisema hakuna kufa. Yule joka yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, anaudanganya ulimwengu wote. Ufunuo 12:9 ndiye anayefundisha uongo huo ya kwamba mwanadamu hafi. Shetani alimwambia Hawa kwamba isingeleta mauti anapokula lile tunda, alisema hakuna kufa. Ni kweli mwanadamu alivyokula hakufa pale, ila kiroho alikufa pale na baadaye alikufa. Sio kwamba Mungu alisema kufa immediately, alikufa. Adamu alikufa, Hawa alikufa, kile Mungu alichosema, ila alivyokula hivi akufa hivi, ila kiroho alishajitenga na Mungu, na kujitenga na Mungu ni kifo. Uzima ni kuambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimkosa Mungu, hata kama nitaishi miaka 100 hapa, nitateketea kwa moto, sina uzima. Nikiwa na Yesu ndani yangu, ninao uzima wa milele. Na vivyo mwanadamu ulala chini asiinuke hata wakati wa mbingu kutokuweko. Ni kwa nini shetani alisema uongo kuhusu kifo?
Moja kati ya mafundisho ya msingi ya ufalme wa Ibilisi, amekuwa akifanya miujiza katika vizazi vyote kwa kutumia watu wanaojidai kuwa wanapata uwezo wao kutoka kwa roho za waliokufa, wachawi wa Misri, watu wachawi. Mwanamke wa Endro utampata katika kitabu cha Samueli wa kwanza 28:3-25. Wachawi Danieli 2:2. Kijakazi mwenye pepo wa uuguzi Matendo 16:16. Shetani amekuwa akitumia wachawi, shetani amekuwa akitumia waganga hao, alafu wasihiri hao, sijui watu gani hao, anawatumia analeta mapepo yake, alafu anawaambia jitokezeni ninyi, jitokezeni kama ni miili ya watu waliokufa. Amekuwa akidanganya ulimwengu. Shetani ni mdanganyifu, anadanganya watu. Watakuja kama wanafunzi wa Yesu. Shetani na malaika zake watadanganya mamilioni ya watu kwa kuja kama wapendwa waliomcha Mungu waliokufa, wachungaji wacha Mungu ambao sasa wamekufa, manabii wa Biblia, hata mitume au wanafunzi wa Kristo. Katika kitabu cha Korinto wa pili 11:13-15. Wanaweza pia kuja kama watu maarufu waliokufa, kama wafalme na marais. Wale wanaosadiki kwamba wafu wako hai. Shetani atajibadilisha na atakuja kwako kama mtu fulani akikwambia ni mimi, na ataongea. Mapepo yanaongea, mapepo yanafanya vitu vya ajabu. Ni shetani anayedanganya ulimwengu. Kwa sababu ya muda wangu jioni ya leo sitaenda mbali, natamani nikupatie mafungu machache. Je, mashetani hufanya kweli miujiza? Katika kitabu cha Ufunuo 16:14 utasoma ya kwamba hizo ndio roho za mashetani zifanyazo ishara. Shetani anafanya ishara na maajabu. Katika kitabu cha Mathayo 24:24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Biblia iko wazi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ya kwamba shetani atatumia hila nyingi kupotosha ulimwengu. Jioni ya leo napenda nikuhakikishie ya kwamba wanaokufa wanakufa na hawaishi tena. Katika kitabu cha Luka 20:35 na 36 anasema wale wahesabiao kuwa wamestahili kupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu hawawezi kufa tena. Sikiliza nikwambie, kunao ufufuo wa wenye haki. Yesu mwenye funguo atakuja, atafungua makaburi, wafu waliolala watafufuka na hawatakufa tena. Kifo, huzuni, vilio na majanga havitakuwapo tena. Ni furaha ya milele Yesu anapokuja. Utasoma katika kitabu cha Ufunuo anapotangaza tangazo hilo ya kwamba kabisa kifo hakitakuwepo tena, wala maumivu wala maombolezo hayatakuwepo tena, maana mambo ya kale yamekwisha kupita. Jioni ya leo nakuomba na kusihi kwa jina la Yesu, usije ukaongea na wafu, usije ukaona anakuja mtu umelala kitandani, anatokea anasema nimekuja mimi, kwa nini unanitesa namna hii? Kwa nini unanisumbua namna hii? Eti unamwambia yeye baba, kwani ni nini? Kwani imekuwaje bibi, nimefanya nini? Anakuambia kwa nini unanitesa namna hii? Kwa nini unanisumbua? Unamuuliza, unaongea na mashetani, sio yule aliyekufa. Shetani huja akadai matambiko nyumbani kwako. Shetani huja akadai mbuzi nyumbani kwako. Mwambie shindwa, ondoka, wewe sio baba yangu, wewe sio bibi yangu, wewe sio ndugu yangu, toka hapa. Mfukuze na hata rudi tena. Mfukuze kwa ujasiri, maana huyo ni shetani. Yesu Kristo alishatangaza na neno lake ni thabiti ya kwamba wafu hawajui neno lolote. Nakualika jioni ya leo, nakualika mpendwa, acha kuomba wafu. Biblia inakataza usiombe wafu.
Acha kuomba wafu. Watu wanaomba wafu, fulani uniombee, nenda kwa Mungu ukaniombee. Kakwambia nani ameenda kwa Mungu? Omba ukiwa hapa. Kama umeshindwa kuomba ukiwa hapa, ukiacha kusali ukiwa hapa, usisubiri sala za marehemu. Utaki kuamini Yesu, unasubiri ukifa ndio wakuombee. Hakuna hiyo biashara, wala haipo. Sala za marehemu hazitakusaidia. Wachange ukoo wako wote wapeleke kanisani, hazitasaidia. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ina nguvu ya msamaha juu ya dhambi zangu na zako. Na nitakapolala nitalala mikononi mwake. Mungu awabariki. Jioni ya leo ninauliza, pale unaposikia sauti hii, ulikuwa ilifundisho hujalijua, ulikuwa unaamini kwamba wale wapendwa wetu wanaokufa hawafi, na hata ulikuwa unawaomba wafu, lakini unasema Yesu nisamehe, sitaki niendelee kuomba wafu. Hilo unaweza popote ulipo ukasimama kwa ajili ya ombi. Lakini pia wale ambao wanahitaji kutoa maisha kwa Yesu, wanasema Kristo, natamani nitoe maisha kwako, natamani utakapokuja mara ya pili niwe nimeshikana pamoja nawe, ninatamani kurithi uzima milele, nahitaji kutoa maisha yangu kwako. Kama pale ulipo, iwe ni nyumbani, toa maisha kwa Yesu, alafu ifike siku Jumamosi tutakuwa na ubatizo. Toa maisha yako kwa Yesu, maana Yesu anakuita. Rafiki yangu, Yesu anakuita ulipo. Njoo, Yesu anakuita, toa maisha yako kwa Yesu. Na hivyo unaweza ukasimama, maana lipo tumaini kwa wale wanaoambatana na Yesu.